Tanzania na tunajivunia Chuo Kikuu Mzumbe.
Kwa jina naitwa Eliza Alfred Mwakasangula, ni kaimu makamu mkuu wa chuo ninayeshughulikia taaluma, utafiti na ushauri. Nipo hapa kuelezea siku ya wanawake duniani tunayoikaribia, na mbiu ya mwaka huu ni wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Napenda kuambia kwamba wanawake ni taifa kubwa, na sensa imeonyesha kwamba wanawake wa Tanzania ni wengi ukilinganisha na wanaume. Kwa hiyo kwa kuwa wengi tu, ina maana mchango wetu katika jamii ni mkubwa ukilinganisha na mchango wa wanaume. Nitaelezea mchango wa wanawake katika nyanja tatu ambazo ni kiuchumi, kisiasa na kijamii. Tukianza na hii ya mwisho ya kijamii, tunaona kwamba mwanamke anafanya kazi zote za nyumbani. Nikisema kazi zote za nyumbani, nina maana kuanzia kulea watoto. Wanawake ndio wasimamizi wakubwa wa watoto wetu. Sisi wanawake tunasimamia maendeleo ya shule ya watoto ambao ni watoto wote wa kike na wa kiume. Wamama ni wazazi wa watoto wote. Wanasimamia maendeleo yao kwa kuangalia maendeleo yao ya shule, lakini hata ukuaji wa tabia. Kwa hiyo tunaposimamia tabia za watoto wetu zikienda vizuri, tunasimamia ustawi wa taifa hili, kujenga taifa la watu wenye maadili na uadilifu mkubwa. Lakini biashara zile ndogo ndogo kwa wanawake ambao hawajaajiriwa, waliojiajiri. Lakini tunaona kwamba wanawake asilimia kubwa ndo wanaofanya kazi za shamba, lakini wanabeba maji, yani wanafanya shughuli zote zile za kijamii ambazo zinaweza kumfanya familia ikaishi. Lakini tunaona kwamba juhudi hizo zinazofanyika haziishii katika familia zao tu, moja kwa moja zinaathiri jamii kwa ujumla, na hivyo zinaharakisha maendeleo kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mwanamke anaweza kaharakisha maendeleo zaidi katika taifa hili na ustawi wa jamii kwa ujumla kutokana na hizo shughuli zake ndogo ndogo anazofanya kama mama ndani ya nyumba. Lakini tunaona kwamba tuna mfano mkubwa sana nikija katika upande wa siasa. Tunapoelekea kipindi hiki cha siku ya mwanamke duniani, naomba wote tumkumbuke rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mwanamke lakini ndo anaongoza taifa hili. Na tunaona kabisa kwamba toka ameanza kuongoza taifa hili, tunaona jinsi ambavyo anachapa kazi. Tukianza kwenye amani ya taifa, taifa lina amani, watu wanaenda kufanya kazi kwa amani. Lakini tunaona jinsi ambavyo anapambana kama mama katika kuleta maendeleo ya taifa hili. Tunaona jinsi ambavyo amepambana sana kwenye kukuza utalii, kwenye mambo ya elimu. Kwa hiyo wamama, inaonyesha kwamba wamama tunaenea katika nyanja zote, na kwa sababu wamama tunaweza tukafanya mambo mbalimbali kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo mama anachapa kazi akiwa kama mama, anaangalia nyanja zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi ninavyoona kwamba tunapoelekea siku ya mwanamke duniani, tukumbuke pia kwamba wanawake tuna nafasi kubwa katika suala zima la kisiasa, la kuongoza. Na tunaona kwamba mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Ningesema kupitia taarifa hii kwamba wanawake tujitokeze, kwa sababu wanawake ndio tunaolea jamii, lakini wanawake wengi tunashindwa kwenda kugombea nafasi mbalimbali kuanzia kwenye matawi yetu. Wamama tujitokeze kuwa madiwani, wamama tujitokeze kuwa wabunge mwakani kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tuone mama ametufungulia njia. Lakini nikija kiuchumi, wanawake tuna nafasi kubwa sana kuendeleza uchumi wa taifa hili. Tuchukulie tu mwanamke anayefanya kazi, tunaona kwamba mwanamke anayefanya kazi kwanza huwa ni mwadilifu.
Wanawake wengi sio wizi, wanawake wengi sio wabadhirifu wa mali ya umma. Kwa tunapoelekea kutokuwa mbadhirifu, ina maana kwamba unaharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii kwa ujumla, kwa sababu unajua kabisa kwamba unalitumikia taifa hili kwa uadilifu, kwa amani na kwa upendo. Hivyo tunapoelekea siku ya mwanamke duniani, ninatoa wito kwa wanawake wa Chuo Kikuu Mzumbe kujitabainisha katika area hizo zote. Ninajua wengi ni wamama, lakini ninaomba kwamba tunapoelekea siku ya wanawake duniani, wanawake wa Mzumbe tujitokeze kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwenye serikali zetu za mitaa, lakini vile vile sio vibaya pia tukajitokeza kugombea nafasi za ubunge ili kuharakisha maendeleo, lakini vile vile kuleta ustawi katika jamii zetu. Vile vile napenda kuongezea kuhusu elimu. Mimi ni mwanamke ambaye nasimamia taaluma au namshauri makamu mkuu wa chuo wangu Profesa William Mwegoha kuhusu mambo yote ya taaluma Chuo Kikuu Mzumbe. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa wanawake wenzangu wa Chuo Kikuu Mzumbe na vyuo vingine na wamama wote kwamba elimu ni muhimu. Pamoja na kazi zote tunazofanya, lakini pia tuzingatie elimu, na tunaweza kujiongezea elimu kutokana na wewe pale ulipo unaweza kujiongezea elimu. Kwa mfano kama mtu una masters, ni vizuri katika kipindi hiki cha mwanamke ukafikiria kwenda kufanya PhD. Lakini kwa mtu ambaye ana degree ya kwanza, ni vizuri akaenda kufanya masters au degree ya pili. Kwa hiyo kila mtu wa mama tujiangalie, kwa sababu sasa hivi hatuwezi kufanya chochote bila teknolojia. Kuna teknolojia mbalimbali pia ambazo zipo ambazo zinatusaidia. Kwa hiyo hizo nazo lazima tujifunze kusudi twende na wakati. Lakini vile vile mama, unapokuwa umesoma na unajua vitu mbalimbali, inasaidia pia kwa watoto wetu. Ni rahisi kuwaelekeza pale wanapotuuliza. Asante sana.
Mzumbe.